Kwa neema kubwa ya Mwenyezi Mungu tumehifadhi amani yetu kwa zaidi ya miaka 60. Hiyo ni heshima kubwa sana kwetu, lakini sote tuna jukumu la kuilinda amani yetu. Labda niongee kidogo amani na maendeleo. Tunapozungumzia amani, sio maneno matupu. Amani ni msingi wa maendeleo. Hakuna maendeleo yanayoweza kufanyika au kupatikana bila amani. Kwa hiyo tunapozungumzia amani, tujue wazi kwamba amani ni muhimu katika kuleta maendeleo. Nchi kama nchi tunajivunia maendeleo, lakini sisi kama wanasiasa tunaonyesha pia maendeleo yanaweza kuwa makubwa zaidi, lakini yote hayo kupatikana kwake ni kwa sababu tuna amani. Hakuna wawekezaji wanaweza kuja mahali ambapo hakuna amani. Kwa hiyo mafanikio yoyote yatakuwepo tu pale ambapo tuna amani. Kwa siku unaweza kusema neno amani, amani, amani ukamaanisha kile unachosema. Wajibu wetu kama Watanzania ni ukweli kwamba sio jukumu la serikali kulinda amani peke yake, sio jukumu la serikali peke yake kulinda amani. Sisi kama Watanzania wote, kila mtu kwa nafasi yake anayo nafasi na jukumu la kulinda amani. Kwa hiyo uwe mkulima, uwe mfanyabiashara, uwe mwalimu, uwe mwanafunzi, uwe nani, jukumu la kulinda amani, baada ya kutambua thamani ya umuhimu wa amani, ni lako, huwezi kulikwepa. Hata sisi wanasiasa tunalo jukumu la kuilinda amani. Huwezi kufanya siasa kama hakuna amani. Kwa hiyo unaona, huo ni ukweli kama alivyosema Baba Askofu, unaweza kuchukiwa lakini utabaki kwa ukweli. Huwezi ukafanya chochote kama hakuna amani. Kwa hiyo kama Watanzania tusikubali kwa maneno au kwa vitendo kuivunja amani kwa kusikiliza maneno ya chuki au vitendo vya chuki. Hiyo ikituingia alafu tukaivunja amani, basi tutakuwa tumeshindwa kutekeleza wajibu wetu wa kuilinda amani yetu. Hivyo basi tukatae watu kutumia dini zetu, makabila yetu, Vyama kama silaha ya kutugawa sisi Watanzania. Nchi nyingi duniani zinafanya siasa za kistaarabu, wanapata maendeleo, na sisi pia tunaweza tukafanya hivyo, taifa letu likawa na neema kubwa sana, kwa sababu siku zote Tanzania ni moja, tutaendelea kuwa moja. Hili ndio taifa tuliloumbiwa. Tuitunze sana amani yetu. Labda niseme pia kidogo amani na siasa za kampeni. Katika kipindi hiki cha kampeni, tuweke mbele hoja na si matusi. Tushindane kwa sera, si kwa chuki. Tuseme ukweli, si propaganda. Na kampeni zetu ziwe za heshima, za busara na za kuvuta watu pamoja. Japokuwa vijana hawapo hapa, wapo tu baadhi yao kutokana na mialiko, lakini pia wito wangu kwa vijana ni huu ufuatao. Vijana ndio nguvu ya taifa. Wao ndio watetezi wa taifa letu. Sisi wazee nguvu hizo zinatupungukia. Kwa hiyo nguvu kubwa inabaki kwa vijana. Vijana wasiruhusu mtu yeyote awatumie kama chombo cha vurugu. Wasitumie nguvu zao kupigana, ila watumie akili zao kujenga. Vijana wa leo ni viongozi wa leo na wa kesho, kwa sasa hali ilivyo. Kwa hiyo wana uwezo mkubwa wa kukaa na kutafakari, lakini wakati wanapoyatafakari hayo waangalie tu umuhimu wa amani kwa yale wanayoyafikiria. Wito wangu kwa vyama vya siasa na viongozi, siku zote watambue kwamba na wakumbuke kwamba siasa sio vita, ni ushindani wa fikra, na kiongozi wa kweli hawezi kutaka madaraka kwa gharama ya damu ya wananchi wake. Kiongozi wa kweli hulinda maisha ya wananchi wake hata kabla ya kulinda cheo chake. Tanzania yetu imejengwa juu ya misingi ya umoja. Tuendelee na siasa za hoja, siasa za maendeleo na siasa za upendo, na tuache siasa za ubinafsi na majivuno. Amani ni urithi kwa vizazi vijavyo. Watoto wetu wana haki ya kurithi taifa lenye amani kama tulivyorithi sisi. Tusiharibu misingi ya taifa letu kwa tamaa za muda mfupi. Tanzania imeshinda vishawishi vya migogoro mara nyingi. Tusiruhusu kizazi chetu kiwe kile kitachoruhusu amani ipotee.
Tukilinda amani tutalinda uchumi, tukilinda amani tutalinda utu, tukilinda amani tutalinda Tanzania. Kwa kuhitimisha na kwa kuzingatia muda, nitoe wito kwa Tanzania wenzangu kwamba amani ni zawadi, lakini pia ni jukumu. Tusisubiri ipotee ndipo tuione thamani yake. Tuihifadhi sasa, tuiheshimu sasa, tuishi kila siku. Tanzania ni yetu sote, tujenge taifa hili kwa upendo, kwa umoja na kwa amani. Maendeleo yatakuja, uchumi utakuwa kama tutaendelea kuwa wamoja. Na nimalizie kwa kusema Tanzania bila amani si Tanzania. Amani ndio msingi wa uhuru wetu, amani ndio nguvu ya maendeleo yetu, amani ndio fahari ya taifa letu. Amani kwanza, umoja mbele, maendeleo kwa wote. Na asanteni sana kunisikiliza.
Asante, asante, asante. Chuma hiki kina miaka 72. Makofi kwake tafadhali. Amesimama hapa, hajaomba maji, hajafanya chochote.